Semaje, habari vipi?
Na mambo safi.
Safi, naona wiki nyingine mpya kabisa
Ya wiki nyingine ya maboresho ya Simba Sports Club.
ya kikosi. Weekend imepita kimya hapa, na katika sikia sikia zangu sehemu tofauti tofauti nisikia kama uko Sweden hivi au nilisikia vibaya?
Ya weekend nilisafiri, nilienda mapumziko kidogo Norway. Sasa ndo maana mkaona kimya kidogo, hakukuwa na thank you wala welcome. Na baada ya kurudi tu kutoka mapumziko Norway, au hauamini kama
Nina mashaka Norway siku moja.
sasa nyinyi watu ambao mkitaka kusafiri mnajiandaa miezi 6 ndo unaweza usielewe, lakini sisi watu ni vitu vya kawaida. Yaani unaweza ukanywa zako chai kwa mfano ukanywa chai Sweden, alafu chakula cha mchana ukaenda kula Uholanzi. Ni mambo yanawezekana. Usiku ukalala zako Ufaransa, asubuhi ukamkia zako Tanzania, ukaja ukagonga thank you.
Hongera sana Shamaji. Lakini tangu kutoka hapo mara mwisho tumeonana mimi na wewe ilikuwa ni mwisho wa wiki Ijumaa. Weekend kama hivyo ulikuwa na majukumu mengine ya kimapumziko, lakini mara baada ya kurejea tu jana Jumatatu tumeona thank you ya kwanza ya Henock Inonga Baka.
Ya taarifa rasmi tumeitoa ya kwamba tumemuuza Henock Inonga Baka kwenda kunako klabu ya FAR Rabat ya pale Morocco. Yalikuwa ni mazungumzo ya muda mrefu baina ya klabu na klabu, na Henock Inonga mkataba wake ulikuwa unafikia ukingoni mwaka 2025. Yaani kwa lugha nyepesi, Inonga bado alikuwa na mkataba wa mwaka mmoja wa kuendelea kuitumikia Simba Sports Club. FAR Rabat walimuona Henock Inonga katika michuano mbalimbali na katika mechi mbalimbali za Simba, wakavutiwa naye na wakatu contact sisi Simba Sports Club. Na sisi Simba policy yetu, sera yetu ni kumfungulia mchezaji anayehitaji kuondoka kwenda kutafuta, kwa sababu sisi wachezaji tunanunua. Sasa kwa nini na sisi wachezaji tusiuze? Kwa hiyo ndio jambo la msingi ambalo tunalifanya. Na kama mchezaji ana upgrade kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sisi tungependa kuwa sehemu ya mafanikio ya mchezaji ku-upgrade kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumefanya hivyo kwa wachezaji wengi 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 wengi, lakini kwa miaka hivi karibuni, kwa faida ya watoto wa mwaka 2000, Simba tuliuza Emmanuel Okwi akiwa moto kweli kweli. Simba Sports Club tuliuza Mbwana Samatta akiwa moto kweli kweli. Simba Sports Club tuliuza Luis Miquissone akiwa moto haswa haswa. Simba tukauza Chama akiwa moto kweli kweli. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni utamaduni wetu miaka mingi iliyopita, na haikuwa ngumu kwa Simba Sports Club kumwachia ama kumuuza Henock Inonga Baka kwenda FAR Rabat. Na ni kwa sababu sisi sio wavivu wa kutafuta wachezaji. Tuna macho ya kuona wachezaji wako wapi na tukawafuata. Kwa hiyo pamoja na ubora aliyokuwa nao Henock Inonga, tukasema ni muda sahihi wa kumuuza. Na yeye mchezaji mwenyewe alikuwa anataka kuondoka. Kwa hiyo huwezi kumbakisha mchezaji ambaye anahitaji kuondoka. Unaweza kumbakisha kisheria kwa sababu ni mchezaji wako, lakini moyo wake usiwe kwenye klabu yako. Kwa hiyo ule ubora unaoutaka usiupate kutoka kwake na ukaambulia maudhi tu, kwa sababu mchezaji hataki tena kubaki kwenye klabu yako. Kwa hiyo FAR Rabat wakaleta ofa, na of course ni ofa nzuri, ofa nzuri sana ambayo kwa klabu ya kibiashara haiwezi kukataa kuchukua hiyo fedha. Kwa hiyo tumeuza Henock Inonga Baka, amekwenda zake FAR Rabat kwenda kuangalia maisha yake mengine. Lakini ziko fununu nyingi mtaani kwamba wamemuuza kwa sababu wamemchoka, wamemuuza kwa sababu sijui kafanyaje, wamemuuza sijui kafanyaje. Yanabaki tu kuwa ni maoni ya kishabiki. Lakini sisi tumemuuza kwa sababu za kimpira na tumemuuza kwa sababu za kibiashara. Haya mengine ya mtaani, kila mtu ana jicho lake. Kila mtu ana maoni yake. Yanaweza yakawa sahihi ama yasiwe sahihi. Lakini sisi kama klabu msimamo wetu ni kwamba tumemuuza kwa maslahi ya mchezaji na tumemuuza kwa maslahi ya Simba Sports Club, kwa sababu kwa hali ilivyokuwa kuendelea kubaki naye Inonga isingekuwa na faida hata kidogo na Simba Sports, kwa sababu mchezaji mwenyewe alikuwa very willing kuondoka. Kwa hiyo cha kufanya ni kumpa ruhusa, anaondoka, unakwenda kutafuta mashine nyingine. Na hapa ndo kumekuwa na maswali ya msingi. Okay, sawa, mmeuza Inonga, nani anakuja kureplace nafasi ya Inonga? Na tunachokifanya, unapoondoa moja unaleta mbili na sio sifuri. Kwa hiyo ameondoka Inonga ambaye ni beki mzuri sana. Sasa unakwenda kutafuta beki mwingine mwenye kiwango sawa na Inonga ama zaidi ya Inonga, anakuja pale kuja kusimama na kina Lameck Lawi na kina Che Malone, wanatengeneza ukuta wa Yeriko, mnyama anakuwa afungiki.
Sawa kabisa. Kuna namna utamiss mzee wa fimbo?
Ya, nitamisi sana. Ni very charming guy, very cooperative, ni mtu ambaye ni kiongozi of course.
Umeenda Sweden. Umeenda kweli umeenda Norway, yeah.
Norway. Ni kiongozi. Tazama namna ambavyo alikuwa akiongoza wenzake kwenye safu ya ulinzi, na ni mchezaji mwenye profile kubwa. Kuwa na mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Kongo tena anaanza, ni profile kubwa. Unaweza ukakumbuka namna ambavyo Simba Sports tulipata sifa kubwa wakati Inonga anashiriki AFCON. Kila kizima mali mtangazaji anasema Henock Inonga kutoka Simba Sports Club Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo profile yetu ilikuwa inapandishwa na Inonga. Kwa hiyo kuondoka kwa mchezaji wa kaliba kama yake ni pigo na unamisi kwa sababu ni mchezaji mwenye engagement kubwa, lakini hakuna namna, lazima watu waondoke wengine waje. Lakini lipo jicho la kiufundi ambalo limejificha nyuma ya biashara ya Inonga. Msimu uliopita Simba Sports Club tumeruhusu mabao mengi sana na mengi yalikuwa yanapitia hapo katikati. Tafsiri yake ni kwamba combination yake na Che Malone haikumatch sawa sawa. Ni tofauti na ilivyokuwa combination ya Pascal Wawa na Onyango, ama combination ilivyokuwa ya Inonga na Onyango. Combination ya Che Malone na Inonga haikumatch sawa sawa, na ndio maana beki zetu zikawa zinafanya makosa mengi sana na tumeruhusu mabao mengi sana. Hasa wanafanyaje? Kwa kumuuza Henock Inonga Baka pia ni sababu za kiufundi, kutafuta mtu mwingine ambaye atakuja kumatch sawa sawa na Che Malone Fondoh ili Simba Sports Club tuepukane na tatizo la kuruhusu mabao mengi ama kuruhusu mabao kabisa katika mechi zetu za ligi kuu, katika mechi zetu za kimashindano.